Mfalme wa Wafalme, Bwana, ukajifunue kwetu siku ya leo na tukakuone sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo. Fungua fahamu zetu Bwana, kama ulivyowafungua wanafunzi wako ili wapate kuelewa na maandiko, ndivyo nasi tunakusihi katika jina la Yesu. Fungua fahamu zetu Bwana, ondoa usingizi wa mauti ndani yetu, macho yetu yakatiwe nuru, tupate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo. Tunakusihi Roho Bwana, tufunike kwa utukufu wako kama vazi, tupate kukuona na kile ambacho Bwana umekikusudia, maana wewe hufanyi vitu kwa mzaha. Liko shauri lako e Bwana, na tunasihi neema yako iwe pamoja na sisi tukapate kupokea kile ambacho Mungu umetukusudia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Haleluya. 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 Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe. Tuko hai au tuko hoi? Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwa ninachomwelezaga shetani, hata mtumishi katuambia Yesu hakuwa navyo vitu. Kwa hiyo wala havitutii pressure. Haleluya. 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 Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni wangapi wanamfurahia Yesu? Amen. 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 Hongera sana binti ambaye umepata neema kualikwa katika mwaliko huu mkuu, maana ni mwaliko mkubwa. Mbingu zimekuthamini, mbingu zimetuheshimu sana kama mabinti, zimetuandalia sehemu nzuri kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tunafahamiana? Tuliwahi kuonana? Yaani wote wageni kwangu na afadhali nimepata anayenifahamu. Ni wangapi wananisikiaga upendo? Wanasikiaga Lydia Kagisa? Amen. Mimi naitwa Lydia Kagisa au Mrs. Isaac John Mligo, ni mama wa watoto wengi sana, lakini mume mmoja, safari ya kwenda mbinguni. Amen. Basi ungeshangilia ukanipigia makofi, nimekwambia na mume mmoja. Maana kuna mabinti hapa wana waume wengi. Yaani ni mabinti lakini wana vimizigo. Mimi nimekwambia ni mama wa watoto wengi lakini mume mmoja. Kwa hiyo ungemshangilia Yesu basi. Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu kwa neema yake, kwa kadri ambavyo amekusudia, tutakuwa na somo linalosema tafuta kujua. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako, ndipo utakapotunza thamani yako. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako, ndipo utakapotunza thamani yako na kufanikisha njia zako. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako, ndipo utakapotunza thamani yako na kufanikisha njia zako. Tumemaliza kuandika. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako, ndipo utakapotunza thamani yako na kufanikisha njia zako. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuna mabinti kweli hapa?
Kabisa niwaambie ukweli. Hizi za kuongelea huku, tupaze sauti zetu kwa nani? Kwa Bwana. Yaani madam umeacha kitanda nyumbani ukasema naenda kwenye mkesha, usitamani haya masaa yawe ya kiasara sana. Amen. Tamani kwamba mimi nimekuja na nataka nikutane na Mungu leo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kwa hiyo ukikaa kiasara utapokea kiasara. Lakini ukija kwamba hapa nimekuja kukutana na Mungu, ina maana utakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimesemaje kichwa cha somo kimesema? Ni wachache sana wanaozungumza. Tafuta kujua makusudi ya Mungu kwako, ndipo utakapotunza thamani yako na kufanikisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nijue makusudi ya Mungu? Yale makusudi ndiyo yatakayonisaidia mimi kujitunza na kutunza ule uthamani wa kwangu mimi. Thamani ya kwako binti haiko kwenye elimu uliyo nayo, haiko kwenye familia uliyozaliwa, iwe ya kitajiri sana, iwe ya kinini. Thamani yako haiko kwenye urembo huu nje. Thamani yako iko kwenye lile kusudi la Mungu aliloweka ndani, ndio thamani yako ilipo. Kwa hiyo nikishajua makusudi ya Mungu ndiyo itakayonisaidia kujijua kwamba mimi ni wa thamani zaidi ya kitu chochote kwenye uso wa nchi. Kwa hiyo natakiwa kuishi kwa namna gani? Nitembeeje? Wapi niwepo, wapi nisiwepo? Kipi nifanye, kipi nisifanye? Lakini nisipojua thamani yangu, wakisema kulia nitakwenda, wakisema kushoto nitakwenda, wakisema chini kaa nitakaa. Lakini nikishajijua mimi ni nani, sisi wamama ambao tuko hapa, hata vyombo huwa hatuchanganyi changanyi. Kuna vyombo ambavyo tunaoshaga tunarunda tu kwenye beseni, vitajulikana tukishaingia ndani. Kuna vyombo vingine tukiosha tunapangaga moja kwa moja kwenye tray, vikichuruzika maji vikisha kauka tuvute tupange kwenye kabati. Kuna vingine kwa kweli hivyo unavichungulia kwa step. Kwa kumbe kila kitu kinakuwa na thamani yake na ndivyo unavyokitunza na kukiheshimu. Wewe ukaniambia chombo ile bakuli langu nililonunua sio 120,000 nichanganye na kikombe cha 10,000. Siwezi. Haleluya. Kwa hiyo vitu ukishajua thamani ya kwako, ukajua Mungu amenileta duniani mimi kwa ajili ya nini, hautaishi kizembe kizembe. Hautakuwa sagura sagura. Hautakuwa maparachichi. Bali utajiwekea kagredi kidogo kwamba mimi angalau kama ni tunda niingie kwenye status ya Apple, kwa sababu Apple haishukagi bei wala halikonyezwagi. Haleluya.
Amen.
Parachichi, maparachichi yakiwa kwa mangi pale gengeni yanaivana na ambayo labda hayajatakiwa kuiva, kwa sababu sijawahi kuona anayesema nipe parachichi. Huwa tunaminyaminya kwanza vyakula leo kesho. Lakini Apple tunachukua. Naingiza parachichi tunaminya, unakuta parachichi limeisha tepeta tepeta. Si kwamba limeiva kwa sababu litakiwa kuiva, Wa gengeni na unaona labda uzipunguziwa bei, unaweza kuniuzia hii 300 au 200. Sisi sio wa hivyo. Haleluya. Sisi sio maparachichi, japokuwa ni tunda zuri, lakini sasa unajikuta linakuwa mikono mingi inagusagusa, inatafuta kuona limeiva, la kula leo au kesho, nichukue tu nitengenezee juisi. Yani siku moja nilikuwa kwenye daladala nikasikia watu wanazungumza maneno haya, yaliniuzi. Yaani nilisikia kama nabanwa fulani hivi. Mvua ilikuwa inanyesha. Wakasema leo tutapata hata wa 500. Nilisikia kama vile nabanwa daladala nzima, yani kwamba okay, kumbe kuna na wa 300, kuna na wa buku, kuna na wa 2000. Yaani tupo hapa kwa bei hizo, tupo mabinti wa hivyo. Tunyamaza huko, najua mshaka, tupo wa bei hizo. Sisi bei ya kwetu ni ya damu ya Yesu Kristo, ni ya thamani kubwa, hailinganishwi na kitu chochote. Tumenunuliwa sisi kwa damu ya thamani, kwa kitu kisichoharibika. Kwa hiyo sisi sio wa kuwekwa kwenye vitu vidogo vidogo vya ovyo ovyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Zaburi, angalia kitabu cha Zaburi 100, Zaburi 139. Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139:14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Hivi unajua wewe binti kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu? Nafsi yako inajua kwamba wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu? Au ukijiangalia unasema, mwenzangu labda mimi wananipita kwa sababu naonekana na sura ya tafadhali nipigie. Sina hips mimi, sina mguu wa bia, sina shabudodo, sina macho sio yanaitwa nini, sio mnaita sio yamekula kumbi, sio yamefanya vitu gani. Nitakushukuru Bwana kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Sijajua kama nafsi ya kwako inajua kama umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ukijijua kwamba mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, huwezi kujiweka kikawaida, huwezi kuwa mtu wa kawaida kawaida. Haleluya, Bwana asifiwe. Mabinti, kuna mabinti hapa wamejikinai, yani wamejichukia kisa wameachwa. Kuna mabinti wamejikinai hawajitaki kabisa, yani kwa sababu tu umri umeenda. Naomba muulize jirani yako, huyo unayesema umri umeenda, unaenda kuelekea wapi? Yaani huo umri unaoenda sijui unasogea. Mimi sijauona unasogea na mvivi au unasogea kwa kurudi nyuma, sijajua. Unasogea kuelekea wapi? Na kama huku unaenda, unaenda wapi? Nakusaidia kukujibu. Huo umri unaoenda au unaosogea, unasogea kwenda wapi? Umesogea, ulikuwa wapi mpaka ukaona umesogea? Yaani mahali ambapo uliambiwa kwamba hapa ndio penyewe. Jua limesogea, umekuwa jua na umri unasogea. Tumekaa tu ovyo ovyo, mabinti yetu tunajiambia tu kwa sababu umri. Umri upi? Mimi natafuta huo umri upi unaoenda na unaenda kuelekea wapi? Kulia, kushoto, nyuma, mbele, mpaka ukafika mahali pa kujikinai, pa kujiona mimi tu nipo nipo tu. Hata mama zetu hapo wakisema jamani, tuandae semina ya mabinti, nasema ngoja tu niende tu, angalau labda Mungu ataniona. Wengine wamejikinai kwa sababu wameachwa, kwa sababu hawajasoma. Nimekwambia thamani yako haiko kwa mtu mwingine, thamani yako haiko kwenye elimu. Usije ukaangalia mwingine kwa sababu amesoma ni waziri, amesoma, mlimaliza wote la saba, wewe ukafeli, au maisha yakawa magumu, yeye akaenda, ukasema labda mimi sina thamani yoyote kwa sababu mwenzangu amesoma, mimi nitaonekana si kitu. Nataka nikwambie, umesoma hujasoma, thamani ya Kristo iko Vile ndani yako. Mtu asikutishe, sijasema tusisome, yani tusome mpaka tusome. Lakini sio kigezo kwamba sijasoma ndio nijiweke tu holela holela kwa sababu sijasoma mimi si kitu. Yaani Mungu anakuthamini kuliko kitu cha aina yoyote, kwa sababu thamani haiko kwenye elimu ya kidunia, thamani yako iko kwenye kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho chenye thamani, kwa sababu ni wangapi wamesoma na wana mavyeti mazuri na makubwa na yaani ukiyasikia mpaka wewe mwingine unaanza kujiuliza hii sijui hiyo ndio nini wametaja. Lakini ukiwaangalia wakija wanaambia piga magoti.
Amen.
Aisee, kuwa na Yesu ni raha kuliko vitu vingine vyote. Anakupigia na magoti kwa nini? Ana yule uliye naye, uliyemthamini, uliyemtunza, uliyemhifadhi ndani, anakutambulisha, anakuheshimisha, anakupa kibali. Yeye hana habari na vyeti vyake, lakini akiwa hata Yesu itapita mbele yake kifua mbele, anamwambia piga magoti nikuombee. Haleluya. Kwa hiyo usijikinai kwa sababu nimeachwa, sijui umri umesogea, sijui sijasoma. Umri kusogea hata usogee utakaosogea. Mimi haunihusu. Ninachojua, kinachonihusu ni kusudi la Mungu ndani yangu. Tunapokwenda mimi nitaushikilia wapi? Unaelekea wapi? Mbele, nyuma, kulia. Kwa hiyo hizo nyimbo hizo zilizokaa kwenye vinywa, mama ametuambia hapo. Umri umeenda, ukifika miaka 30 wewe sijui umekuwaje. Ikifika siku wewe umeumba nini huku ndani, umejiwekea kitu gani cha kwako ambacho unaweza ukamsaidia? Nimetolea mfano hapa, hayupo, yani hayupo kwenye umri wa sala, hayupo. Lakini tunaangalia alifanyaje? Sasa alipata mtoto. Kwa mimi nimechelewa. Unachelewa kuelekea wapi? Ulikuwa unatakiwa kuwahi wapi ambako alikwambia unatakiwa kuwa pale? Kama alikwambia unatakiwa kuwa pale, kwa hiyo kumbe si kazi yangu kwenda pale. Kazi yangu mimi ni kukukumbusha ninatakiwa kwenda pale. Nafikaje mimi huko sijui anatakiwa kwenda hapo. Sasa usijilazimishe kujipeleka, mwisho wa siku utakutana na bahari ya Shamu na fimbo huna ya kugawanya maji. Wewe jipeleke. Mama amesema hapa. Why? Ndio ukienda mwezi wa kwanza, ukiwa unarudi naomba upite siku na nani? Anarudi. Mwezi wa pili, naomba ukiwa unarudi ukifika dukani usinisaulie. Mwisho wa siku machozi yanaanza kutoka, naanza kubadilishwa na majina, mzaja nini, wanajaza sio choo, sio wanafanya vitu gani, sio wanafanya nini. Kumbe umeenda kwa wakati ambao hujaambiwa na Bwana, umeforce mwenyewe. Nataka niwaambie, naomba niulize swali. Nani anajua maembe? Nani anajua maembe? Yaani maembe yale tunakulaga. Embe la wiki moja nani anashai kuliona? Embe la wiki mbili. Embe lile limeanza kubadilika badilika karangi ndani. Kabla ya kubadilika, zinakuwaga jeupe na kimbegu cheupe, baadaye na kile kimbegu kinaanza kuvaa koti kile kigumu kigumu. Ukikata unaweza ukakikata, lakini ukitafuna hakiishi. Unatafuna, mwisho wa siku inakuwa kama bigiji. Mwisho wa siku hakikatiki. Unakwenda unakwenda unakuta ile embe linaanza kubadilika rangi. Inatoka kwenye weupe inaanza kuwa na unjano kwa mbali. Kwa mbali. Kadri inavyosogea, yaani kadri inavyosogea, nataka unielewe. Kadri inavyosogea njano inapokolea, ndivyo naenda linafanya nini? Dada, naomba ongeza sauti. Hawajasikia. Sasa kwa nini mnataka kwenda wakati ndio kwanza gamba ukikata na kisu linakatika? Kadri tunda linapokomaa na kuiva vizuri, ndivyo na kulika linalika vizuri. Dada ananiangalia hajanielewa. Nimesema hivi, kadri tunda linapokomaa na kuiva vizuri ndivyo linapokuwa tamu, na bei yake haiwezi kufanana na embe bichi sokoni. Kama hivi lilikuwa lina, sisi wote tunaelewa kuna maembe ya 100 100, lakini kuna embe la 2000 na 1500. Kilichotofautisha nini? Ni ukomavu wake. Lakini yote yanaitwa maembe. Hili lilikuwa bichi linanunuliwa kwa 100, linawekwa kwa chumvi na bembeleza na pilipili sijui na nini. Lakini hili halihitaji pilipili, halihitaji kitu chochote, limekwisha kuiva, tunakata, tuna beli, tunapata juisi au tunakula wenyewe kwa kujinamba, Ulifikiri kwetu huwa kuna lugha hii? Kuna mwana hapa? Yupo eh? Wanasemaga hivi, ulimi unaochumbia huwa uoi. Ule wasitie yani I love you. Wakati yaani maisha ya familia au maisha ya ndoa huwa yanabadilika kama ujenzi wa nyumba. Nani amenielewa? Nimesema hivi, maisha ya ndoa huwa yanabadilika kama ujenzi wa nyumba. Ujenzi wa nyumba kuna wakati unakuwa ni rafiki yako, yaani mnaongea lugha, mnaelewana, mchanga, tunauelewa mchanga, tofali. Lakini hata uanze kubadilisha lugha, wewe uanze kuongea Kiingereza. Unakwambia planet, unakwambia tennis, unakwambia gypsum. Unajiuliza ndio yule aliyekuwa anasema nani usiku ananipigia simu ananiambia usingizi umeisha, au ndio huyu umeshakuwa branded sasa hivi, imeshakuwa gypsum. Tengeneza mazingira yako rafiki, tengeneza mazingira yako binti. Sijajua wewe katika umri huo wa kwako unaona nini. Ndio maana wengine wanaona kujikinai, wanaona kuchelewa, wanaona umri kusogea. Huu ni wakati Mungu amekupa kwa makusudi, ili ukienda huko sio kama wale. Hata wakisema ni ngumu, ndoa ngumu, utasema mimi ya kwangu haiwezi kuwa ngumu. Kwa nini? Alikupa kipindi rafiki hapa cha kufanya mazoezi, cha kutengeneza vizuri, cha kujisuka, sio tu kukurupuka. Umri unaenda, mimi nitaka nikifikisha miaka fulani niwe na watoto watatu. Sikiliza, Mungu huyu Mungu fundi nyinyi, mnamuelewa alivyo fundi, na huwa hesabu zake hazinaga hasara. Yaani huwa namkaga na mtafakari, nasema hivi Mungu, na ndivyo anavyotutaka na sisi tuwe hivi. Ulishawahi kukaa ukapiga hesabu? Alikaa akapiga mahesabu gani ili kwamba mmoja tu mwanaye wa pekee akomboe ulimwengu? Yaani mmoja izae mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni. Je, kweli uliza hiyo hesabu ilikuwaje? Yaani alikaa akafanya fanyaje? Yaani kwake uwaga hakunaga kutoa wala kujumlisha, kwake huwa kuna kuzidisha. Kwa hiyo wewe umepanga, mimi nikifikisha miaka 35 nataka niwe na watoto watatu. Umejuaje ukiingia nakupa mapacha watatu kwa wakati mmoja? Au unaona unafikiri hawezi? Unafikiri anashindwa? Ni kweli mimi sinataka watoto watatu. Hata mapacha mbona nafikiri nazungumza? Sitayazungumza mapacha. Mimi namwambia Mungu nataka watoto watatu. Nikija kufikisha miaka 40 na 38, 39 niwe na watoto wangapi? Watatu. Ndio naenda kuolewa na miaka 35. Naingia kwenye ndoa. Kama naingia kwenye ndoa na miaka 35, nafika kule ananipiga tukio. Ananipiga tukio moja tu, watoto wawili. We, nakaa ananionyesha miaka yangu miwili. Ananipiga tukio. Na wengine nina watoto wanne ndani ya miaka 38, na watoto wangu wanne, nimekuja nne na kula maisha na kwa Yesu naburudika. Maangalio ya moyo ni wa mwanadamu, yaomba vitu kama kwa Bwana. Unaona kitu gani katika hii miaka ambayo wengine wanawaka moto, wanachetuka, wengine tunawakuta wamepanga foleni, wanabadilisha na staili za kuvaa nguo za kuvaa usiku wakati wa kulala, wengine wanatembea nazo barabarani. Unaona kitu gani? Kile utakachokiona ndicho kitakachotokea. Nimekuambia katika tunda linavyozidi kukomaa ndivyo linavyozidi kuwa tamu. Unasema umri umeenda. Mungu aliyekuandalia huko mbele wewe hujui. Mungu hafanyi vitu kwa hasara, Mungu anafanya kwa makusudi yake. Na wala hakupi pia kwa sababu nakuepuka kwenda kuolewa. Mimi nataka mwenye kifua, mimi nataka mwenye nini wanaita jamani? Nini hao jamani wenye fani? Nitajie Jovita wanaitwa nini hao? Mna nini mnapowaita? Na zile mnaitaka nini garden lako? Tena na wasichana wakati mwingine ananicheka mimi. Sikiliza. Mungu haangalii garden lako.
Angalia hizo ni nini, sijui vifua vimepanuka. Yaani huyu hata nikipita naye kwa marafiki zangu kumtambulisha, yaani anatambulishika. Sikia wewe. Anatambulishika, wewe unatambulishika mbele za Bwana. Tafuta kwanza wewe utambulishike mbele za Bwana. Ukitambulishika mbele za Bwana, atakupa wa kufanana naye. Haleluya. Haleluya mabinti. Usihangaike, Mungu hana hao wenye si masisipaki, si mashamba, si garden love, si mashamba si kwa namna yoyote haya mashamba lako sijui manini, handsome boy. Wote Mungu amewaumba kwa makusudi yake. Na Mungu aliyemwandaa kwako, yeye anajua atakukutanisha naye wapi. Unajua, ndio maana nasema tafuta kujua makusudi ya Mungu, ndipo utunze uthamani wako, upate kufanikisha njia zako. Huyo mtu unayemtaka hautakutana naye ukiwa kwenye, mama amesema wengine wanaangalia huko kwenye mitandao, kwenye manini, kwenye manini. Huyo Mungu aliyekuandalia Mungu huyo utakutana naye kwenye kusudi. Sasa wewe unataka kumtumikia Mungu, sema ni kwenye baraka yake. Ulicho nacho kisingewezekana kwako. Kuna kipindi mimi ilikuwa ndani ya miezi miwili nililala ndani nyumbani kwangu, yani kwenye nyumba yangu siku 3. Sasa mtu atakwambia hivi, sitaki mwanamke wa kila siku kanisani. Yaani na nikitokea siku mbili sijapita hata kanisani, labda kama sipo na simu napigiwa hivi, upo au haupo? Sababu lazima niwe kanisani kama kwa sherehe. Unaniambia kila ukirudi kazini unikute nyumbani. Ni kweli tunatakiwa kuwahudumia, kufanya kila kitu, lakini je, ikitokea ndio hivi nimeenda mkesha, mama Manya ameniita, hakuna kwenda kwa sababu uko nyumbani. Ikitokea tunaenda Sumbawanga, tunaenda Bukoba kwenye Injili, hakuna kwenda. Awe naambia kaa tembea. Kumbe nikaja kujua Mungu anakupa sawasawa na kusudi lake kwako, sio kwa mwonekano wako, sio kwa matamanio yako. Anaweza akawa mzuri, na kweli tulikuwa tukitembea kwa kweli, wanasema jamani, hii siku mkipata mtoto, na mimi nasema we tena Mungu akinipa wa kiume. Leo hii niliye naye sikuwahi kumwaza, ndio huyo nazurura mikoani, namwacha na watoto, anajua waishije, anajua viendeje. Akikaa tu anasema sijamuelewa, mbona sijasikia chochote hata huko mitandaoni. Yaani ananipeleka, yaani bora uchelewe kupiga chakula lakini usichelewe kwa Bwana. Kwa hiyo rafiki, tafuta kulijua kwanza kusudi na wala hutaumia. Mungu amekupa huu muda, ameona unapapalika, yaani akisema kushoto anasema nikienda, kulia anasema na mimi na huko niko. Subiri, anakuacha. Yaani usije ukafikiri kwamba hakusikii wala hakuoni. Anakuacha acha ili ulijue kusudi ukae hapo hapo, ili akikushushia mambo, unakuwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya mabinti. Wangapi wananielewa jamani? Kwa hiyo habari za six pack, sijui shampoo, dengabu, sijui nini, hivyo vyote ni vya macho, lakini tutafute vya Bwana. Haleluya. Haleluya mabinti wa Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Luka 18. Mungu amesema inatupasa kumuomba yeye siku zote. Siku zote. Na wala tusifanye nini? Kwa hiyo ndio maana nimesema si kwamba hakuoni au hakusikii. Anakusikia sana na anakuona sana na anajua ni haki yako kabisa. Lakini anatafuta, endelea kusogea, endelea kuwa karibu na yeye, endelea kujitengeneza na yeye, endelea kutengeneza mahusiano yako mazuri wewe na Mungu. Wakati unapozidi kumsogelea ndipo unapozidi kuwa chombo kizuri kilichosafishika kinachomfaa Bwana. Atakapokuletea wewe, wengine mko hapo mnasema nataka kuwa mke wa mchungaji, mwingine unasema nataka kuolewa na mtumishi. Hivi mshawahi kujua heka za watumishi? Nenda kamuulize mama Manya akawahadisie. Nenda kamuulize vizuri. Yaani kama kuna mtu yeyote hapa anasema nataka kuolewa na mtumishi, aende amuulize huyo mama kwamba ukiwa mama mtumishi unakuweje? Kwa Sababu miaka ambayo wamekuwa watumishi hawa wamama tunawaona, ana darasa la kutosha la kujifundisha, kwa sababu tunafikiriaga ni sifa, tunatambulishika haraka. Mke wa mtumishi, mke wa mchungaji, hata mwambia kwa anakurudisha kikombe, badala kuwa mke wa mwinjilisti. Ndio umetoka honeymoon, anapigiwa simu ya kwenda Songea, anakaa Songea wiki mbili. Wewe unasema kwanza ndio tumeoana. Sema nataka kuolewa na mwinjilisti. Kwa kama unataka kuolewa na mwinjilisti, kubaliana na yote. Atakuacha ndani mwezi mzima hujamuona, elewa kwamba uko kazini, uko kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanapopungua kwako binti, maombi yanapokosekana, kitu chochote kinaweza kutokea. Ndio yanatokea hiyo kukinai, kuwa na maamuzi ya ajabu ajabu, kufanya vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia kwenye vishawishi, utasikia huyu anakushauri hiki, wengine wabinti wadogo na wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Unajiuliza ulikuwa unafuata nini? Wameniambia labda sijui kama hapa watu wana masikio, nafikiri hawana. Hawana. Hawa wanaume hawana masikio, ila wasichana wanayo. Kwamba kwa sababu fulani alinitaka akaniacha, fulani akanitaka akaniacha, fulani naonekana mimi nina kosi. Kwa naenda kule kusafisha nyota. Mnapoenda kusafishwa nyota, mnasafishwa kila kitu. Ndio. Mnasafishwa kila kitu, mnasafishwa ili kwamba kwa sababu huyu ambaye nimempata, huyu ambaye ana garden love, ili akija hapa asiondoke tena. Ngoja kwanza nikutengenezee njia. Mnatengenezewa njia. Dhambi ni kubwa sana. Mnaingia kwenye maagano ya mauti yatakao watafuna nyinyi na kizazi chenu, kwa sababu ni miungu. Wengine umeenda kujimwakisha naye, yaani umeenda amekupa madawa, amekufanyia vya kukufanyia, amelala na wewe, tumeambiwa kumngoja Bwana, tumngoje Bwana, hajabadilika. Mungu ni yule yule aliyekuwepo. Tunawaona kwenye Biblia, tunamuona Hana, tunamuona Sara, wale ambao tunajua kwamba walichelewa kupata watoto, kumbukumbu zao ziko kwenye Biblia, habari zao zinasomeka leo hii. Kwa hiyo hata na wewe habari yako isikiwe, tujue kuna binti alimngoja Bwana, Bwana amemtengenezea jambo. Habari yako isikiwe kwamba kuna binti pale alijitunza. Nina binti yangu mmoja, wakati anasoma chuo, hii kilikuwa ni kifungo cha familia, hawaolewi, yaani wanakuja watu wa mahusiano na mwisho wa siku anazalishwa anaachwa, anazalishwa anaachwa. Sasa yeye akasimama akasema, anti, mimi ndio nasimama kama lango la familia. Na ukishasema nasimama kama lango kuondoa hiki kitu, vita sio ndogo, vita ni kubwa sana. Lakini asante Mungu akawa ametupa maelekezo leo. Anayekuja kusema sasa hapa tumekaribia pazuri, tunavuka, anamwambia mimi naona hapa mipango nilikuwa nimeipanga naona haijaenda sawa, unaonaje tuzae? Tutafunga ndoa baadaye. Anarudia analia, anamwambia usilie, ndio tunahakikisha amekushika. Alisema anti, mimi nimepiga magoti, nimemwambia Mungu kama nikufa bila kuzaa niko tayari, lakini sitakutenda dhambi, nitasimama na wewe. Na wakamwambia kwa hali hii unaweza usizae. Akasema Mungu, nisipozaa hasara kwako, sio kwangu. Kuonyesha picha, ana mikono iko hivi, ni mizuri na inaenda vizuri na yuko vizuri na maisha yake mazuri, lakini zote hizo zilikuwa ni njia za shetani kuhakikisha anamuingiza kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mabinti, mmechoka? Mmesinzia? Mbona sauti zimekuwa ndogo sana? Wana watoto wanne, mimi sina hata mmoja. Najiuliza, wamefanyaje? Yaani nashangaa. Lakini sasa hivi tukikutana, bongo lazima uniamkie shikamoo. Kwa nini? Yaani wanatia huruma, wametoroka. Kwa nini? Walikimbilia maembe hayajaiva. Anasema niulize kwa habari ya kazi ya mikono yako. Anasema niagizeni, muulize basi, wenda uelewe. Muulize Mungu.
Ananifundisha nini? Yeye aliambia mshikaji, hapa tunaaibika ujue. Yaani tushaaibika hapa mshikaji, usipotengeneza mazingira sisi kutoboa tunafeli. Na anajifunua kama Mungu, anajidhihirisha katikati ya hiyo hali. Haleluya. Wewe ukafikiri Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu kwa watoto wake ni rafiki sana. Yeye ongea naye kishikaji, mimi nakwambia ninapokuambia hata
Unatambulikaje huko nje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya Jesus. Kwa hiyo binti alijitahidi akalisimamia kusudi la Mungu na Mungu akamtendea sawa sawa na mapenzi yake. Hakutaka kujiachia, hakutaka kufanya vitu vya ajabu. Yeye alichokifanya akasema, nitakomaa na hili kusudi la Mungu, kwa sababu nimeshalijua, nitakomaa nalo. Utakapokwenda nitakwenda, utakapofia nitafia na mimi huko huko. Hakuwa anasema hivyo tu kwa sababu anajisikia kusema, alishajua kwamba baraka yangu iko hapa, nitatunza huyu bibi mpaka mwisho wa siku nikutane naye macho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona bibi ndiye anamtengenezea mpaka mazingira ya kwenda kufika kwenye lile kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo binti, hakikisha unasimamia kusudi la Mungu, usihangaike kulia kushoto, nyuma, geuka. Kusudi la Mungu ndio lina kila kitu cha kwako, na huko ndiko thamani yako iliko, huko ndiko baraka zako zote ziliko. Vya umri umeenda, si ngoja nizoe yeyote, nifanye nini? Wewe si chochote. Kwa kama si chochote, huwezi kubeba chochote. Haleluya. Sijui hiyo lugha imeeleweka. Wewe sio chochote. Wewe kama sio chochote, huwezi kubeba chochote. Wewe ni wa thamani. Kama ni wa thamani, Mungu anaye wa kwako wa thamani, atakayejua thamani aliyobebesha, aliyokubebesha ndani ili ipate kutimia. Utakwenda kubeba mtu atakayekutia makeo asubuhi na jioni kwa sababu tu unataka kuolewa na mimi angalau nijulikane nimelala kwenye ndoa. Hatuendi kulala tu kwenye ndoa. Na aliyekwambia kwamba kule wewe ni kila siku ni sikukuu naye. Nimewaambia maisha ya ndoa ni sawa na ujenzi wa nyumba, ina Kiingereza, ina Kifaransa, ina Kilugha, vyote vimo. Lakini nikiwa nimelisimamia kusudi la Mungu, ninaelewa kwa sababu anasema kwenye Zaburi ya 32:8 anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Na jicho langu likikutazama. Pamoja na kwamba itaongea Kiingereza, ananiambia pita hapa, fanya hivi. Hekima inaachiliwa juu yangu. Wakati Kiingereza kinafokwa, mimi kinywa changu kimewekewa lijamu. Akiongea Kiingereza kimenyamaza. Sasa ukiongea Kiingereza unaona mtu hakujibu, hana majibu ya kujibu, wewe unafoka tu Kiingereza, sina unajikuta umenyamaza. Basi maisha yameenda, siku hiyo imeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kwa kuwa wewe si chochote, usikubali kuwa kubeba chochote. Wewe ni wa thamani sana na Mungu ametupitisha hapo kwa kusudi. Haleluya. Mungu ametupitisha kwa kusudi. Usijikinai, usijichukie, usijione wewe sijui si lolote, si kitu. Wewe ni kitu cha thamani, ni kitu chema mbele za Bwana, na kile Mungu anakuandalia mbele ni cha thamani kuliko wewe ambacho unakitaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu amekuandalia ni cha thamani kuliko ambacho unakitaka sasa, kwa sababu anayejua mawazo anayetuwazia sisi ni amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili, nitasoma hapo haraka, natamani twende tupate kivipengele ambapo nitakupitisha kidogo ili tuingie kwenye maombi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Nimesema kwa kuwa wewe si chochote, usibebe chochote. Wewe ni wa thamani na Mungu amekukusudia mema. Boazi wako yuko mbele, utakutana naye kwa sababu wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe usije ukazoa bora mtu kwa sababu unataka kwenda huko na wewe wakuhesabie. Kuna binti mmoja tulikuwa tuko naye kwenye maombi, akafikisha miaka 32. Akafika mahali kila akija, yani wimbo ndio huo. Hivi mtumishi, unaona kwenda mimi naweza nikaolewa kweli?
Hivi kuna mtu ananiona hata mimi kweli sasa hivi? Nikamwambia unaonekana sana tu. Lakini kilichokuja kuniuzi na nikamuuliza, akasema sasa nifanyeje? Kwani naye si mtu? Akaenda kufunga ndoa ya Kiislamu. Yaani kabla tu hajafika mbali ana ujauzito akaanza kupofuka macho. Kawa eka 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 eka. Sasa tunajua vya kule kwetu kule kwao kule ni ibada za nini, sijui ni nini, twende sijui kwa bibi tukasomewe sijui ni nini. Wakampeleka huko. Yaani huwa anamtoa machozi mpaka sasa. Sababu kile nikimuona nikishaonaga amefunga na hizi, nasema hivi yule alikuwa anakuja hapa tunakesha kweli. Lakini ni nini kinasababishwa na nini? Kile mama ametufundisha. Kushindwa kungoja, kukosa uvumilivu. Unajua shetani huwa anapaka hadi jiwe sukari. Anaweza akapaka jiwe asali. Kwa sababu ataipaka, ataikata, ataiweka nyingi, ataikandakanda nyingi. Wewe unalamba, unalamba. Hujui uko ndani kuna nini. Lakini siku utakapofika kwenye jiwe ndio utaelewa kwamba kuna jiwe haikuwa asali. Haleluya. Usikubali kufungiwa neno na wasioamini. Simama mtetee Kristo wako mpaka hatua ya mwisho. Mungu anawatafuta wale ambao watasimama kama majayanti kusema tuko tayari kwa vyovyote, Yesu ajitukuze. Na hao Mungu anawataka ili ajidhihirishe, akisema yani huyu amekubali kunisimamia. Mungu anajitukuza kupitia wewe. Anataka kukuonyesha kwamba hujakosea. Na ndio maana alikubali kujifunua kwa Daudi ndani ya dakika chache. Jiwe moja tu likawa limeua Goliath. Ni kwa sababu gani? Daudi alisema nitakwenda, yani nitakuua katika jina la Bwana. Kwa na wewe komaa, mwambie kwa namna yoyote. Okay, kwani nisipoolewa nimekufa? Basi ndio imetokea sijaolewa. Nimekufa. Kwa sababu yeye, mimi mama katukumbusha hapa kwamba sisi tuishi zile ahadi. Mungu si umesema unajua mawazo unayoniwazia? Na umesema nisijisumbue. Sasa kama utajisumbua ukajipeleka kwa kina nani na nani na nani wale, umejipeleka. Sasa nitakwambia kwanza zilikuwa shida zako. Sasa hivi naona mpaka na mabinti wanaenda kujitolea mahali. Wewe unaenda kujioa, unajipeleka kama zawadi, unajishusha kabisa, yani unashusha value yako yani. Nimesema sisi sio warejareja, sisi ni wajumla. Sisi sio wakihivyo yani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na yani unajikopa, sijui ni lugha nzuri hiyo, kwamba nikupe tu hizi uende ukatoe utanirudishia. Toka lini yani akurudishie? Zinamuasha hizo hela kwamba nimekosa mahali pa kuziweka, zinaunguza mpaka akurudishie. Kwanza ni tusi, yani atakuwa anakutukana na hizo hela kila siku. Kwa sababu anaweza kuwa nilikuwa nataka kuoa. Wewe ndio ulinilazimisha mpaka na hela ukanipa mwenyewe. Kwa hiyo atakufanyia vyovyote kwa sababu wewe ndio umejipeleka. Tulia hapo hapo, yeye ni wa thamani. Wewe ni mzuri. Hata ukikwambia una sura kama tafadhali nipigie, ambia kwa vyovyote vile, hata kama ndiko tafadhali nipigie. Maana Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yangu, ami ni mzuri. Kwani uzuri uko kwenye nini? Ametuambia kwenye kitabu cha Mithali, uzuri udanganya. Ni ubatili kwanza. Lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayefanyaje? Hata huo mstari hamjui jamani. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayefanyaje? Kwa hiyo uzuri wangu uko kwa nani? Ndio maana nimewambia mimi ndio na PhD yangu. Hainitetemeshi. Bwana ndio sifa yangu. Bwana ndio kibali changu. Yesu ndio utambulisho wangu. Wakiniuliza una nini, nasema nina jina la Bwana. Wakija na vyeti vyao mimi nitawaambia ninaye Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu ametupa jina, ametupa damu. Na kwambia kwa jina lake tuombe lolote tutapewa. Na amesema tuombe lolote kwa jina lake. Kwa hiyo kumbe jina lake ni password yangu ya kupokelea kila nilichokipata. Nani mwenye account benki? Mbona mnanitishia jamani? Inua tu mikono. Tuonyeshe tunazo, tumebarikiwa. Nani ana?
Iwe iliweka hapa, Mungu anataka akupeleke huko. Inua mkono Yesu akuone. Kwani huku tumefunga nani mailizi? Si bora tu yadondoke tuwe huru kwa Bwana. Mwenye akaunti yake ana ATM card sio? Hata ukienda kwa wakala unapotumbukiza hivi kile kinini, akaandika na akakuuliza namba yako ya simu, baadaye atakurudishia. Ambia andika. Andika password yako. Wewe ndio utakayejua sasa password unayoiweka ni jina la Yesu au ni damu ya Yesu hapo. Kwa namna kwa kile ninachotaka kitoke, ninakitoa kwa kupitia nini? Damu ya Yesu au jina la Yesu? Hiyo ni siri yangu mimi, kwa sababu niliyeomba ni mimi. Nataka kiasi gani ninajua mimi mwenyewe. Kwa hiyo na password ya kutoa ninachokitaka, kwa kuwa amesema chochote tunachokitaka kwa jina lake tunapata. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Okay, vina vilivyozuiliwa, ninayo password ya damu ya Yesu. Wataniambia ndio umekosea. Okay, sawa nimekosea. Ninarudia, naweka jina la Yesu. Nikishaliweka jina la Yesu, anasema kila muombacho hupewa. Nitajikuta ninachopesa. Wanauliza, huyu si ndo tulikuwa tushaona kama imeshindikana. Wanasikia tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu, tangazo la tatu likishatoka, oh, ni siku ya 21 na habari zinasikiwa, wananikuta wananiimbia na meremeta, inapita mbele, inaapa, tunalipokea pete hii iwe alama ya ukumbusho. Tutaapa kwa vinywa vyetu, hatutapita madirishani, hatutaogopewa, hatutajiosha, hatutazalia nyumbani. Hata kama leo hii tumezalia nyumbani, kwa namna yoyote, iko damu ya Yesu inayorejesha, inayotupa kibali tena. Haleluya! Ni wangapi wana watoto hapa? Yaani unajua una mume lakini una mtoto, inua mkono. Sio dhambi mimi ninapokuuliza, inua mkono. Usije ukaenda ukamnyonga mtoto ukasema oh, sije nikakosa kuolewa kwa sababu nina mtoto. Sikia, tazama yamekuwa mapya, ya kale yamefanya. Tazama yamekuwa mapya, ya kale. Ni kweli nilicheza dangadanga na muziki, nikapitia kulia kushoto nyuma geuka, nikapata na mtoto. Lakini anasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Damu ya Yesu itanirejeshea, itanifanya kuwa binti msichana wa thamani. Atakayekuja atasema, kwa kweli na mimi niliangukaga kipindi kile, ninao watoto wawili, kwa kuwa naye unaye mmoja, njoo tuishi pamoja, tulee watoto wetu. Haleluya.
Amen.
Mwingine sasa mimi itanipeleka wapi? Mimi wanakufa ndio wanazalia nyumbani. Siku moja nikamuuliza, ndo akaja kuniambia hiyo kitu. Lakini angalia, wameteseka kwa muda mrefu, hawakupata maarifa ya kwamba wanatokaje, mpaka mjukuu ndo anakuja kusimama na Mungu mpaka anafikia tu kufunga hivyo vitu. Kuna Mungu akupe neema binti, huenda hayo mengine unayoyaona si kwa sababu tu kwamba Mungu amekuweka kwenye field, ila kuna kinachozuia hapo ambacho kinakuhitaji wewe. Anasema nikaribie nyinyi nami nitawakaribia. Mkaribie Mungu uone namna gani atakavyokukaribia na atakuonyesha njia. Atakushauri na jicho lake likikutazama. Ndio anasema niulizeni kwa habari ya kazi ya mikono yangu. Muulize Mungu, hii hai kweli ndio nini? Ndio hivi tunatakiwa kwenda hivi? Mungu, haya ni mapenzi yako kweli? Mfanye Mungu rafiki yako na Mungu atakusaidia. Anasema haya niagizeni. Wewe muagize, ndiye Mungu hapana. Kupitia mimi hii hali yaniishi. Yaani mimi ndio niwe kama lango na niwe mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye hii familia, kuanzia kwangu haya mateso yakome. Tunachora mstari wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mabinti. Wameelewa wangapi sijui hapo? Tumeelewa kwamba kuna urithi mbaya unatuchelewesha, eh? Tumeelewa vizuri. Sasa kwa sababu mna notebook, andika na mistari hiyo, ukienda uandike kwa habari ya urithi mbaya. Ukienda usome, ikupe mtaji wa kuendelea kuomba unapokuwa ukijiombea. Andika na kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 14 na 15. Hesabu 20:14 na mstari wa 15.
Hesabu 20 mstari wa 14 na wa 15, Hesabu 21 mstari wa 21 na kuendelea, utasoma hapo utaona bali Musa anapotuma ujumbe kwa Edomu awasaidie kuvuka hapo, au Edomu anagoma na anamwambia, angalia haya mambo yalianzia kwa baba zetu walivyokaa Misri huko, jinsi tulivyoteseka. Kwa hiyo kumbe hii hali tunayoipitia ya mateso haijaanzia kwetu, kwa mababu. Amen. Kitabu cha Ezekieli 16:44 na 45. Ezekieli 16 mstari wa 44 na 45. Andika na kitabu cha Isaya 57 mstari wa 14, anasema tutieni, tutieni, tengenezeni njia ya watu wangu, kiondoeni kila kikwazacho. Isaya 57:14, Isaya 62, andika kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 10, na Wakolosai 1:13 na mstari wa 14. Yeye alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Mungu akatuhamishe akatutoe huko katika vitu vibaya akatuingize. Na Mungu hatakuhamisha kama wewe hujaamua kuhamishwa. Mungu hatakutoa huko wewe kama hujasema nataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ni dhambi. Jambo la pili, hapa tunaangalia vitu vingine ambavyo vinatuchelewesha au kutukwamisha kama mabinti. Dhambi. Dhambi inatuondolea kibali mbele za Mungu na kutuchelewesha kufikia hatima yetu. Dhambi inatukwamisha na kutuondolea kibali mbele za Mungu na kutuchelewesha kufikia hatima zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, mstari tumeizoea sana. Dhambi zetu zimetufarakanisha na uso wa Mungu. Ninakutajia hii mistari, wewe utasoma. Mithali 3:1-4, Mithali 3:1-4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Mithali 28:13 na 14. Jambo la tatu, kifungo au vifungo binafsi. Kifungo au vifungo binafsi. Ninaposema kifungo au vifungo binafsi, kwa mfano, unaposema hivi, nataka kuolewa na mume wa aina fulani, yaani asipotokea huyo wa aina hiyo uliyejitajia, umejifunga hapo, yaani utaki uoni kama ni mtu ambaye anaweza akatokea mwingine wa kukuoa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho niliotaja ni Wakolosai 1:13 mstari mpaka wa 14. Wakolosai 1 mstari wa 13 mpaka wa 14. Kifungo binafsi. No, sio Wakolosai. Sio Wakolosai. Nafikiri mama hapa alikuwa anauliza kwa habari ya dhambi. Kwenye dhambi nimetaja Mithali 3:1 mpaka 4, nimetaja Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nimetaja Yakobo 4:8, nimetaja Mithali 28 mstari wa 13 na wa 14. Kwa hiyo ile hali ya kujifunga ukasema mimi kama sipopata mume fulani wa aina fulani sitaolewa, unajifunga kwa maneno ya kinywa chako. Anasema usije ukasema mbele ya malaika kwamba kinywa changu kilifanya nini, kilinikosesha. Ina maana ni wewe umejifunga. Hicho ni kifungo binafsi. Amen. Ehe. Au ile kupenda mtu kupitiliza, ukajitamkia sema huyu yaani asiponioa huyu sitakaa niolewe. Umejifunga mwenyewe, na mabinti mnayasema sana hapo, umejifunga sana. Napigiwa simu na mabinti wengi. Kuna mwingine aliniambia waliingia mpaka agano la damu tena, yani sio tu ile kwamba kijana yeye alikuwa na amependa kivile na kuzaa, wameshazaa mpaka na mtoto. Inafika hatua yule binti anamtumia kijana hela kwenye simu nauli kwamba njoo umuone mtoto. Yaani wamezaa, huyu yuko mkoa fulani na kijana yuko mkoa fulani, anamtumia kijana nauli kwamba basi uje umuone mtoto. Huyu anakupenda. Anasema nilimpenda kiasi kwamba mpaka nikachukua kiwembe nikajichanja.
Yaani ameimwaga damu yake kwa ajili ya mtu huyu, amejifunga mwenyewe. Amen. Mhubiri 5:6, Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Maneno ni roho, watu wa Mungu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 6:63, anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kama nimejitamkia vibaya ni mauti, ni uharibifu. Kitabu cha Isaya 6 mstari wa 63. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinachonichelewesha kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati, kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati ulioamriwa na Bwana. Kila jambo lina wakati wake. Unajikuta unajiingiza kwenye vifungo, unajichelewesha kwa sababu kila unaenda kulala naye ana maroho ya kwake, ana mavitu ya kwake. Unajikuta umejifunga, umejiingiza kwenye vitanzi. Na sasa hivi mabinti, msije mkafikiri kila mwanaume anayekuja anataka umvulie nguo ni kwamba anakupenda. Wengine wanatafuta nyota zenu. Aishaelekezwa huko, ukimpata binti wa hivi ndio biashara yako itakwenda, yuko radhi akugharamikia kwa chochote, utasema yani hapa nimempata PJ. Yaani hili kila hata kabla sijamuoa linatema fedha. Kumbe kuna kitu anapata kwako. Amen. Kwa hiyo msiwe wepesi katika kujiachia na kujiweka wazi. Kitabu cha Warumi 3:23 nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapofanya hivyo tunapungukiwa. Ina maana kama utukufu wa Mungu umepungua kwetu, ina maana kuna vitu ambavyo siwezi kuvipata kwa wakati. Utaandika na Warumi 6 mstari wa 23. Jambo jingine, mwenendo, tabia na lugha. Mwenendo wako, tabia yako na lugha yako. Na huu mstari tunaujuaga wote, ile Timotheo wa kwanza 4:12. Tuwe vielelezo katika mwenendo na usemi. Amen. Kwenye mwenendo, kwenye tabia zako unajikuta ni binti lakini unatembea na waume za watu. Nasema sasa na umri wenyewe unaenda, nifanyeje? Wanaume wenyewe wako wachache. Aliyekuambia wachache nani? Timotheo wa kwanza 4:12. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usimsaidie Mungu kwamba mimi acha tu nifanye hivi kwa sababu wanaume wenyewe wachache. Nani kakwambia ni wachache? Mungu mwenyewe ana makusudi yake. Hawezi kufanya vitu bila yeye, bila mpangilio. Anajua kabisa hao wachache unawaona wewe, ila yeye hawaoni wachache. Kwa usije ukaenda kutembea. Ni nani hapa anawaza au anatamani sana siku akiolewa mume wake awe na michepuko kama 10 nje? Nani? Niambie tu, anayefurahia ni nani? Kuna anayependa? Kuna anayetamani? Sasa usichokitaka kwa nini wafanyie wengine? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani na siku zote nani alishawahi kupanda mbegu yoyote iwe ya karanga, maharage, mahindi? Nani alishawahi kupanda? Ulipanda mbegu moja, sio? Ulipokuja kwenda kuchuma ule ulikuta mbegu ngapi? Si nyingi sana. Basi wewe katembea na mume wa mtu mmoja, wewe wa kwako atakuta na wengine wamelala bado tarudi kwako. Kwa sababu apandacho mtu ndicho avunacho. Wewe umepanda, subiri na wewe mavuno. Utakapoanza kulia, Mungu atakukumbusha wewe siku hiyo ulikuwa unafanya nini? Na wewe mwenzako alilia vile vile. Kwa hiyo usifanye kile kitu ambacho utamani Mungu akuje kukulipizia. Usifanye kitu ambacho wewe utamani kufanyiwa. Yaani mume wa mtu kwanza naye unasimama naye kuongea nini? Unataka nini kwake? Muogope kama ukoma. Mwisho wa siku mkato na maviwembe na manini. Huko kwetu tunaona wengine wanamwagiwa mafuta ya moto usoni, wanacharangwa charangwa, unajikuta mtu amepigwa 1011 usoni za kutosha. Nini anatembea na mume wa mtu? Tulia, kuwa mvumilivu. Mngoje Bwana. Mungu anaye wa kwako. Amen. Usifanye vitu ambavyo vitakuchelewesha njiani. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15:33-30. Nyumba ni haki yangu, iko siku nitakuwa nazo. Amen.
Andika Mwanzo 25:29 na kuendelea hapo kidogo. Mwanzo 25:29, Mithali 24:30. Jambo jingine, sababu za kiroho. Sababu za kiroho namaanisha nini? Mfano, unaota umelala na mwanaume. Kila ukilala unaota umelala na mwanaume, na ukiamka unakuta kama kuna hali fulani ambayo imetendeka. Hiyo hali inafanya kuchelewa, inaweza ikakuzuia kuolewa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe tayari ni mke wa mtu, na mke wa mtu hawezi kuolewa na mtu mwingine. Maisha ya mwilini tunayoyaona ni mfano wa ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo unaweza ukawa ndio umeolewa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, huko wewe ni mke wa mtu kabisa. Sasa atakaye kuoa huko mwilini ni nani? Kwa hiyo hivyo vitu vinavyotendeka ni roho, vinakujaa ndani, vinakuzuia, vinakufanya uonekane tayari kwamba huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo lazima uvijue na kuvishughulikia, usichukulie tu kawaida. Na hata kama ukiota labda ni mtu tayari ambao ulishawahi kuwa na mahusiano naye au unamfahamu, sio kweli mpaka aje kufanya na wewe hilo tendo kwenye ndoto. Inakuwa ni maroho, ni mapepo kabisa, au majini yanayokufanya hivyo vitu vibaya. Kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 2 anasema, naye alipoanza kuzungumza nami, roho iliniingia ikanisimamisha, nikaanza kumuelewa. Unapoanza kufanya kuona hivyo vitu, kuna roho inakuwa inaingia ndani yako na kutengeneza vitu ambavyo sio vizuri. Jambo jingine ni mavazi au mazingira unayoonekana mara kwa mara. Mazingira au mavazi unayovaa au mazingira unayoonekana mara kwa mara. Mazingira nayo yanamata. Tumekumbuka tuliposoma kwenye kitabu cha Rutu, Boaz alimwambiaje? Nimesikia habari zako jinsi ulivyomtendea mkweo. Sasa na wewe mazingira yale utakayokuwepo kila mara yatakuelezea huko kwa watu. Hiyo watu wataanza kukuhadisia kwamba huyu mtu, yule anayeshindaga ba, yule anayekaaga vijiweni na kanga moja anatukana watu na videa. Itakuelezea. Mavazi. Naomi anamwambia Rutu kwenye ile Rutu 3 mstari wa 3 anasema, wewe vaa vizuri, paka mafuta, lakini usijionyeshe kwake mtu huyo. Vaa vizuri, jiweke vizuri, jionyeshe kwamba wewe ni wa thamani. Yaani hata mtu sio vitu vya kupigiwa pigiwa miruzi na mateja wa kuite na wakuguse kwenye mabega. Kadri jinsi namna unavyojiweka ndivyo itakavyoelezea status yako. Kwa mtu anawaza hivi, huyu kweli huyu tunamwanzie wapi? Wanashindwa na mahali pa kuanzia. Kwa sababu gani? Wewe sio wa ovyo ovyo. Mungu ana pakeji yako, Boazi wako yuko njiani anakuja. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, maana tunaweza tukaongea mpaka asubuhi tukamnyima haki yake mnenaji. Jambo la mwisho ambalo naweza nikaongea kama kukusihi, usiende kuolewa au usikimbilie kuolewa kwa hofu ya maisha. Oh, maisha magumu, maisha itakuwaje, itakuwaje? Mungu aliyekuleta duniani ana mawazo mazuri yanayokuanzia. Usikimbilie kuolewa kwa msukumo wa mtu mwingine. Atakayeenda kukaa kwenye hiyo ndoa ni wewe peke yako, sio jirani, sio shangazi, sio mama mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wewe ni wa thamani, sio sagura sagura. Wewe ni mrithi pamoja na ile neema ya uzima. Kwa hiyo kaa na Bwana, simamia ile ahadi sawa sawa na kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16 anaposema hapata kosa mtu kuwa na mwenzake. Hapata kosa mtu kuwa na mwenzake. Kwa hiyo na wewe mwenzi wako yupo na utakutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Natamani tuende kwenye maombi ndani ya dakika chache hizi ili tumruhusu mtumishi wa Mungu aendelee na kipindi kinachofuata. Jambo la kwanza ambalo natamani, kama nilivyosema, vifungo vya kifamilia. Twende mbele za Mungu kwa toba. Twende mbele za Mungu kwa toba, omba toba. Mara nyingi huwa anasema neno hili, hata wanaonisikiaga labda wako redioni au wapi, wanasikiaga nikirudia hili neno. Mimi haunijui, mwingine leo ndo kaniona sura yangu, maisha yangu, background ya kwetu hauijui. Kwa hiyo huwezi kuniombea wewe ukagusa kwenye ile point. Lakini wewe unayejua baba yako, mama yako, babu yako, makorokocho yaliyo kwenye familia, wewe ndio unayeweza kusukuma vizuri. Wewe ndio unayeweza kuomba vizuri. Neno la Mungu linapokuja kwako linakuja kama mbegu, kama maarifa, kama mtaji Ambapo mtaji ukija, tukimpa dada hapa milioni 10, akisema anaweka kwenye pochi huko, kila siku atakuwa anaingiza, anaenda kununua kitimoto, anaenda kununua baka, anaenda kununua nini, utajikuta hakuna hata shilingi hata hii hata moja. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Unapolipokea ukalikalisha tu huko ndani umejaza, mwisho wa siku linaondoka, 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 linayeyuka, hakuna kitu. Lakini wakati unapolipokea neno kama maarifa, kama mbegu, ninajua katika maneno mengi yaliyozungumzwa kuna kitu ambacho wewe umedaka hapo. Ni mtaji wako mbele za Mungu, sukuma kupitia hicho kikuzalishie vile unataka. Amen. Ni mtaji, neno la Mungu ni mtaji. Mimi sijui maisha ya kwenu. Mungu anasema amewaweka watumishi kukamilisha watakatifu. Kukamilisha. Anapokuletea neno, Mungu anapomtumia mtumishi, anamtumia tu ili akupe msaada wa kupata maarifa kwamba nikanyage wapi ili niweze kuendelea mbele. Hezekia anasema, anatuma ujumbe kwa Isaya, mwambie hivi, watoto wako tayari kuzaliwa ila nguvu za kuzaa ni hakuna. Kwa hiyo neno linapokuja linakuja kukupa nguvu ya kusukuma. Wamama ambao tumezaa, hakuna mama anaendaga leba anakuja mguu nne anamwambia nesi, na mimi nikiwa na mimba wewe kusema jamani nakusaidia nini? Sukuma basi, sukuma. Hata kama akiimba nyimbo zote za duniani zote zikaisha na za malaika zikaisha, siwezi kujifungua kama mimi sijaamua kusukuma. Binti, unataka kutoka hapo? Binti, kuwa wa maombi, sukuma. Punguza usingizi wa kizembe kizembe, punguza vikao visivyo na maana, punguza stori zisizo na faida. Unatamani kutoka na dhambi na kufanya wewe Mungu wangu kuwa mwongo. Ninaomba toba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako ya agano jipya, ikanisafishe na kuniondolea kila aina ya uovu, kila aina ya uchafu, kila aina ya uharibifu na urithi mbaya, chochote nilichokirithi toka kwa mababu zangu, kwa baba zangu, bibi zangu, mama zangu, usiku wa leo na si damu yako ya agano jipya ikapite kwenye huo urithi mbaya, ikaniondolee kila kinachonishikilia, kila kinachonifunga ambacho nimekirithi kutoka kwa wazazi wangu. Maana umesema wazazi wametenda dhambi na sasa hawako, sisi watoto tumechukua maovu yao. Wazazi wamekula zabibu mbichi na sisi watoto tumetiwa ganzi za meno. Ninaomba toba kwa ajili ya huo urithi na yale walioyatenda baba zetu, yakapelekea kuishi maisha ya ajabu, yakatukwamisha. Ninarudi kwako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, na si damu yako ya agano jipya ikapite sasa kwenye hicho kifungo, kwenye huo uharibifu, kwenye kila kinachotuchelewesha na kila kinachotuzuia, kile tulichokirithi ambacho si cha kwako, katika jina la Yesu. Neno lako linasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Baba wa rehema, ninajitoa katika hivyo vifungo, kwenye huo urithi, kwenye hizo laana, kwenye hizo madhabahu za ukoo wa kwetu, mahali nilikozaliwa, upande wa baba, upande wa mama, kwa damu ya Yesu napeleka damu, ninajitoa, ninajitenga kwa jina la Yesu. Ninatoa hatua zangu, natoa kibali changu, kila kilichoandikwa kwa habari ya familia yetu, kwa habari ya maisha yetu, sisi kama watoto tuliozaliwa kwenye viuno vya baba na tumbo la mama, na si damu yako ikatunenee mema, ikatukomboe kwa jina la Yesu, ikatuondolee, ikafute kila maandiko yaliyoandikwa na hayo mabaya yaliyoandikwa kwa ajili yetu, sawasawa na Yeremia alivyosema, andika mabaya haya na ukayasome masikioni mwao. Ee Mungu Baba, kila mabaya yaliyoandikwa kwa habari zetu kwa jina la Yesu ninayafuta, na hivyo vitabu vyenye habari za mabaya ya familia zetu na koo zetu vikafutwe kwa jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana, unajua ukoo wa kwenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako e Bwana, na mabinti hawa, mfalme wa amani, chochote ambacho kimeshikilia hatua zao, kimeshikilia ndoa zao, yamkini ni urithi mbaya
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Mungu uliye hai, tunasihi rehema zako zipate kupita, zikapite Bwana, zikawatoe kwenye hivyo vifungo, kwenye uharibifu, kwa jina la Yesu. Kila kisababu ambayo imepelekea wakae vile waliko, hatua zao kushikiliwa, kwa damu ya Yesu ninasihi Bwana, damu ya msalaba, damu ya Kalvari inayonena mema kwa jina la Yesu, damu ya ukombozi, damu ya utakaso ikatutakase, maana unasema kwa damu yako ulinunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya ufalme na ukuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ee Bwana, mabinti hawa uliwanunua kwa hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi. Ninakusihi Mfalme, ukawafungue, ukawatoe katika hivyo vifungo, katika hizo lahana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kinachozuia, kinachowachelewesha, tunapangua, tunaharibu, tunafuta, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi yoyote iliyoshikilia maisha yao, dhambi yoyote iliyoshikilia vifungo vyao, kwa jina la Yesu, ilichosababisha wakafungwa, wakashikiliwa, kwa jina la Yesu ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, simama mwenyewe Roho Bwana, simama mwenyewe Roho Mtakatifu, simama ukawasaidie katika jina la Yesu. Waondolee hiyo dhambi, waondolee uharibifu, waondolee uovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila dhambi binafsi, hicho kifungo kilichofunga maisha yao, maneno waliojitamkia wakatekwa kwa maneno ya vinywa vyao, na batilisha hayo maneno, hayafuta, naondolea uhai, maana umesema neno li hai tena lina nguvu. Huo uhai wa hayo maneno waliojitamkia yaliyosimama yakashikilia maisha yao, kwa damu ya Yesu tunaiondolea uwezo, naondolea nguvu katika jina la Yesu. Maana kwa jina la Yesu wasaidie Roho Bwana, wasaidie Roho Mtakatifu, wawe na usemi mzuri, tabia zao, mienendo yao, kwa jina la Yesu. Tunaomba toba mahali ambapo walifanya matendo la ndoa, na wakati wakajifunga, wakafunga na matumbo, wakajifunga, wakaingia kwenye maagano ya uaji, kwa jina la Yesu wasaidie Roho Bwana, wasaidie Roho Mtakatifu, wawe na usemi mzuri, tabia zao, mienendo yao, kwa jina la Yesu. Tunaomba